Kwanza nakushukuru mwenyekiti na katibu na wenye viti wa serikali za mitaa, wataalamu wa kata pia kwa nafasi hii ambayo mmetupatia leo walau ya kuja kutambuana na nyinyi wenyeji wetu ili mtujue pia na sisi tuwajue kidogo, kwa sababu tutakuwepo kwa muda mrefu kwenye kata yenu na halmashauri yenu kwa ujumla wake. Labda kwa kifupi tu nitoe historia ndogo ya kampuni yetu ya Kajenjere. Kajenjere Trading Company ni kampuni ya waste management iliyoanzishwa mwaka 2001 katika jiji la Dar es Salaam. Ofisi yake kwa maana ya makao makuu yanapatikana pale Kariakoo sokoni, jengo la Amana Benki, ghorofa ya pili. Tulianza kwa kufanya kazi hizi za halmashauri tukiwa tumepewa kata moja ya Kiwalani mwaka 2001. Tukahudumia hiyo kata kwa maana ya usafi, kuzoa taka, kusafisha barabara, mitaro, pamoja na kukusanya hiyo ada inayotokana na kazi hiyo tunayofanya. Lakini baada ya muda kidogo halmashauri ya manispaa Ilala ikatuongeza kata nyingine, kata ya Mchikichini pia iko kwenye manispaa hiyo ya Ilala. Kwa tukawa tuna kata mbili, kata ya Kiwalani na kata ya Mchikichini. Tulipokuwa tumeendelea vizuri na huduma, halmashauri hiyo hiyo pia ya Ilala ikatuongeza kata nyingine ya Mnyamani. Tukaendelea na hizo kata tatu. Baada ya muda wakatuongeza kata nyingine ya Buguruni. Tukaendelea pia, baada ya muda wakatuongeza kata nyingine ya Kariakoo ambako ndio kitovu cha biashara East Africa nadhani. Tukawa tuna kata nne. Pia hospitali ya taifa ya Muhimbili wakatuita pia kwa ajili ya kufanya nao huduma ya usafi na uondoshaji wa taka kwenye hospitali ile ya rufaa. Pia baada ya muda hospitali ya mkoa wa Ilala kwa maana ya Amana wakatuita pia kufanya nao kazi. Pia halmashauri ya jiji ikatupatia soko la Machinga Complex lililoko pale Karume. Halmashauri ya manispaa Ilala pia ikatuomba kuwakodishia magari ya taka kwa maana ya mitambo hii ya kuzolea taka ya kisasa. Kwa hiyo hizo ndizo kazi ambazo tunafanya na halmashauri ya manispaa Ilala na taasisi zingine kubwa za serikali kwa kule Dar es Salaam. Ilipofika mwaka jana niseme tu kifupi na lakini kieleweke tu kwamba halmashauri ya manispaa ya Morogoro ilikuja kujifunza namna ambavyo wakandarasi wanafanya kazi. Moja kati ya watu tuliopata nafasi ya kuweza kuwafundisha namna kazi hiyo inavyofanyika ikiwa ni sisi Kajenjere. Tulikuwa tuko kampuni mbili, Green West Pro na Kajenjere. Kwa hiyo nilipata nafasi hiyo ya kuwaelezea waheshimiwa madiwani na viongozi wengine wa manispaa ya Morogoro. Baada ya hapo basi wakarudi wakatangaza tenda kwa ajili ya kutaka makampuni sasa, ili kubadilisha hii halmashauri ya manispaa ya Morogoro kutoka kwenye vikundi kwenda kwenye makampuni. Basi tukabidi tukaomba na sisi tukishindana na makampuni mengine, lakini pia na vikundi vilivyokuwa vinaendelea. Lakini kwa loti hii yenye kata 12 vikundi vilishindwa kuomba kulingana na uwezo walionao. Kwa hiyo tukashindana na kampuni zingine kutoka Arusha na maeneo mengine, sisi tukaibuka kuwa washindi. Ushindi wetu ulikuwa unapaswa kuanza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka wa fedha. Basi ilipofika tarehe 1 mwezi wa 7 tukaja kuanza rasmi kufanya kazi hiyo. Mkataba wetu unatutaka kutuhudumie kwenye kata 12 kati ya kata 29 zilizoko halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Katika hizo kata 12 ambazo tunatakiwa kuzihudumia, na kata ya Kilakala pia ikiwemo na masoko mengine manne yakiwemo ndani yake, pamoja na stendi ya mabasi ya Msamvu kama inavyofahamika kwa jina hilo. Tumeanza rasmi kazi tarehe 1 na mpaka sasa tuna siku kama 9 na ya leo. Lakini kwa kuwa sisi ni wadau wakubwa wa mazingira na upendezeshaji wa miji, tunatamani pia hata halmashauri yetu ya manispaa ya Morogoro kwa maana ya na hata jiji pia, mji wetu wa Morogoro angalau hata uwe jiji. Moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikapeleka kuwa jiji ni pamoja na usafi. Utaratibu mzuri wa usafi ukifanyika, basi angalau tunaweza tukaenda huko Kuwa jiji. Kwa hiyo ili tuweze kuwa jiji lazima tuwe na mabadiliko makubwa hasa kwenye masuala ya usafi. Sisi kama kampuni kwa kuliona hilo, kabla hatujaanza kazi tulianza kutengeneza ule mzunguko wa hapo tunapoanzia kufagia. Kwa maana yale maturubai tuliyoyazungusha ni sisi kama kampuni, na gharama zinazotumika kuitengeneza ile roundabout ili iwe na muonekano wa kuvutia, hiyo ni gharama yetu sisi, wala haiko kwenye halmashauri. Tumejitolea tu kama kampuni kutengeneza ile roundabout ili iwe na mvuto zaidi na watu wanaokuja. Tumeona ile ndio iko katikati zaidi ya kugawanya hizo barabara zinazotoka na kuingia kwenye mji. Kingine tunatakiwa kukusanya hizo ada zinazotokana na kazi hii ambayo nimeisema tutaifanya. Tunachoomba kwenu kama wenye viti wa serikali za mitaa, muweze kutupa ushirikiano kwa wananchi wenu ili walau waweze kuhamasika kuchangia hiyo huduma ambayo sisi tutaitoa kwenu, ili walau hata hizi kazi zinazofanyika basi ziwe rahisi, kwa sababu shughuli zote zinazofanyika za usafi ni gharama sana na zinahitaji uchangiaji wa hiyo gharama. Lakini pamoja na hayo, hatuwatozi wananchi wenu kinyume na sheria inavyosema. Tutafanya usafi kwenu, lakini pia tutatoza kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, iliyotungwa na halmashauri. Hatutaenda kinyume na hiyo sheria inavyosema. Na kwenye mkataba wetu vikundi vilikuwa vikitumia sheria iliyokuwa nyuma ya mwaka 2019. Lakini wakati sisi tumeingia tukakutana na sheria mpya tayari. Sheria ambayo imeanza 2019 ndio tunayopaswa kuifuata hiyo sheria ya tozo hizo za ada za taka. Kwa hiyo tutatumia hizo sheria, na imani labda wataalamu hapa kwa maana ya afisa afya anaweza akawa nayo hiyo sheria na mtendaji basi anaweza akawapa wenye viti wa serikali za mitaa kwa namna inavyowezekana ili wawe nazo, ili hata tunapopita kuweza kudai wasishangae wananchi wenu kwamba mbona tozo zimekuwa ni tofauti. Kuna utaratibu mwingine unaangaliwa hasa kwenye maeneo ya Kilakala, hasa huku maeneo ya huku juu. Nyingi ni nyumba kwa maana anaishi familia kama kaya na sio za wapangaji. Sasa hili kidogo pia halmashauri imeliangalia, inakuwa ni namna ya tofauti kidogo. Lakini kwa sasa nieleweke hivyo kwamba nyumba kwa kaya ni shilingi 1000. Kwenye biashara zingine pia bei ziko tofauti tofauti. Ziko tofauti tofauti sana. Kuna magenge, kuna labda maduka ya kawaida ya retail shop na kadhalika, kuna bei zake, sijui guest house, hotel zimewekwa tu pale, ziko pale. Lakini sheria pia imesema, imetupa nafasi ya kuweza kubagain na mteja kama uzalishaji wake wa taka ni mkubwa. Kwa hiyo sheria inaturuhusu kwenda kuongea naye kwamba kwa uzalishaji wako wewe haupaswi kulipa fedha hiyo ambayo iko kwa mujibu wa sheria, unapaswa kulipa zaidi. Kwa hiyo tutabagain kati yake mteja na sisi ili kufikia mwafaka wa kuweza kumtolea huduma nzuri yeye huyo mteja.